Shukrani za pekee zimwendee rais wetu Mama Samia kwa michango yote ambayo ametuletea. Ameweza kuboresha hospitali kwa kweli. Hospitali ya Mawenzi kwa sasa hivi ukilinganisha na huko tulikotoka, imebadilika. Huduma zimeboreka, vyumba vimeboreshwa, na angalau sasa hivi wagonjwa hata wale tulikuwa tunategemea kwamba tunawarifaa kwenda kwenye hospitali za referral, ile idadi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zote na tunaomba sana aweze kuendelea sasa kusupport hospitali hii ili tuweze kukamilisha yale malengo ambayo tumejiwekea, ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mengine ambayo yanaweza kusaidia kuendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wetu kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tumeanzia kwa mfano ile jengo la mama na mtoto, tuko phase ya 8 sasa hivi ambayo inaendelea vizuri na tunategemea Mungu akijalia basi kuwafikia ule mwezi wa 6 tuweze kuingia kule na tuanze huduma, hata kama kabla haijakamilika vitu vingine basi tunaweza tukaingia na tukaendelea. Lakini tuna jengo la ICU ambayo ICU kwa sasa hivi imeshafikia zaidi ya asilimia 80 ya ambalo tunaendelea kulikarabati, wameshapiga mabati, wameshamalizia vitu vingi ambavyo vinaenda vizuri, na lenyewe pia tunategemea kufikia mwezi wa 6 tuweze kuwa tumehamia. Jengo jingine ambalo tunalo sasa hivi tunaendelea nalo ni hili ambalo tuko sasa hivi ambalo ni almost kwa asilimia 95. Tumebakiza tu sehemu ya nje kama mnavyoona, hii work plan ya nje ndo ambayo imebaki. Sasa hivi changamoto hatuwezi kusema kwamba hazipo. Kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viweze kufanyika. Kwa mfano vipimo vya CT scan, MRI ndio sababu kubwa ambazo sasa hivi unaweza kukuta. Kwa mfano kama upande wa watoto, nazungumzia zaidi upande wa watoto kwa sababu niko upande wa watoto, ndio unaweza tukukuta labda tunahitaji kurifaa mgonjwa. Vipimo hivyo CT scan, MRI navyo tunategemea vitaletwa, lakini vitafungwa kwenye hili jengo ambalo bado ndo liko phase ya 8. Kwa hiyo umeona, nadhani tumepita kule, mmeona zile sehemu ambazo zinatakiwa ziweze kufungwa zile mashine. Yeah. Lakini vifaa vingine kwa mfano phototherapy tulikuwa tunarifaa wagonjwa wengi sana, watoto wale ambao ni wachache ambao wana manjano tulikuwa tunarifaa mara nyingi, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia, vile vifaa vingi tumevipata na watoto wale wanaendelea kupata huduma. Ukilinganisha kipindi cha nyuma, watoto tulikuwa ukiingia wodi ya watoto kulikuwa wagonjwa watatu, watano, lakini sasa hivi ukienda wodi ya watoto imejaa kiasi ambacho hata zile vitanda tulivyonavyo bado unakuta inaweza tukafikia mahali kulaza wagonjwa wawili watatu. Pia wale watoto wa njiti na wenyewe tunawahudumia pale pale. Phase ya 8 na tunategemea itakuwa ya mwisho kwa upande ule wa ili liweze kuanze kutumika kwanza ni phase ya 8. Yaani kukamilika phase ya 8 tunategemea tuingie mle ndani. Hizo phase nyingine zitakuwa ni almost za kumalizia yale majengo mengine, kwa mfano kwa kina mama na zile za private kukamilisha. Lakini kwa kiasi kikubwa phase ya 8 ikikamilika tunategemea kwamba tuingie ndani ya jengo na tuweze kutumia. Phase ya 8 ni bilioni 4.8 ndio ambayo imetumwa na ndio tunaendelea kutumia na kuweza kukamilisha.